Trending story number two, mazee, mazee, mazee. I'm asking the county governments that are involved, and of course the Ministry of Interior Security as well, and the Kenya Police Service as well. Insecurity imeanza kupanda Nairobi sana sana Nairobi, only seeing cities of Nairobi.
Haya, bana.
Kuna ingine niliona watu wameingia kwenye club mazee, watu wameibiwa kwenye club as well. I also saw a video of an incident of wezi waliingia ndani ya spa na salon. Ukiibia mpaka wamama wa salon.
Ni juzi tu waliingia kwa kakafe watu kichini.
Kakafe manze. Uko pale manze mpaka waka cheers na wakachapa shot.
Ah.
Wezi wa Kenya uko na idea wakachapa shot.
Gani hizi sasa hivi?
Eh, anasema tani.
Ah, we cheki we. Two more life. Two more life.
Tupo live. Eh, ati kumchapa shot.
And three. Eh, the shot.
Ala. Inaambua mazee kuna time huko Kariobangi. Yeah, hii ni true story by the way. And if you understand, if you don't get it, forget about it. Kuna time Kariobangi ilikuwa wezi wakikupata, wapende hauna kitu yoyote.
Eh.
Ah, wewe kama mwanaume shauri yako. Eh, unacho wakikupata hauna bro,
Eh, itabidi umekuwa nayo.
utasamataidiwa, we tucheze.
Eh, eh,
So this is what happened, ladies and gentlemen, right? Yes, so please take care of yourselves. Make sure you have CCTVs. Make sure you actually, just make sure you carry something, a stone. Beba tu kitu yote ambaye kuwakumbusha tu, beba mawe kwa mfuko.
kuwakumbusha tu. Yeah, yeah.
I miss the days when people used to walk with stones in their pocket just in case of anything. So please, ladies and gentlemen.